Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja tuelekee kaunti namba 34 ambapo wanawake kutoka kaunti ya Kajiado wamefanya matembezi ya kueneza amani wakilenga vituo vya polisi, shule na sehemu nyingine za umma. Mwandishi wetu Nancy Kering aliambatana na wanawake hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtakatifu, tawala Simba wa Yuda, tawala, tawala Bwana.
Wakubwa kwa wadogo, wanawake hao walijitokeza kwa matembezi ya zaidi ya kilomita 10 kaunti ya Kajiado, lengo lao likiwa moja, kuombea amani nchi ya Kenya. Ni kampeni iliyowatembeza kwenye kituo cha polisi, shule, kotini na sehemu nyingine za umma. Wakiwa na matumaini ya amani ya kudumu, walijumuisha maombi, nyimbo na ujumbe wa mshikamano uliobebwa kwenye mabango na bendera ya nchi.
Maombi, lengo letu ni kumlilia Mungu kwa sababu ya nchi ya Kenya, kwa sababu ya hali vile ilivyo. Tunamwamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha hali. Wito wangu kwa viongozi, wazazi na watoto wetu vijana, tunasema kwamba Mungu anaweza kubadilisha hali. Saa zingine mambo yanaweza kuwa magumu, ni zaidi yetu, lakini Mungu anaweza kubadilisha.
Kwa hivyo tunaita Mungu kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Viongozi, mimi naomba, sababu sisi wote ni wandugu, waweze kuheshimu uongozi ulio, sababu hata nao wakiwa viongozi wataheshimiwa.
Wanawake hao waliojumuika na viongozi wa kidini wamesema kina mama wenzao wana jukumu kubwa katika kuhakikisha Kenya inasalia thabiti haswa wakati huu.
Tunaita kwa kanisa ama watu wote ambao tunamjua Mungu katika kanisa, katika taifa hili la Kenya, kwamba tumtafute Mungu na tuzungumze amani kila mahali tulipo. Tuzungumze amani kwa viongozi wetu, tuzungumze amani katika makanisa yetu, tuzungumze amani hata katika majirani, katika watoto wetu. Tuzungumze amani ili amani ipate kutawala.
Tunaomba amani kutoka kwa viongozi wetu, wakuwe na umoja, mgawanyiko ufike mwisho, tupendane na tushikane. Kwa watoto wetu tunaomba muwe na subra. Tunaomba kwa sababu tunajua Mungu anasikia. Kile Mungu ameweka ndani yenu muitumie ili kuendeleza Kenya yetu, maana nyinyi watoto wetu, you are a future of this country.
Matembezi ya zaidi ya kilomita 10 kwa wanawake hao ni ishara kuwa nchi inahitaji amani. Wanawake hao wametembea kwa kilomita nyingi wakiomba amani nchini kwa viongozi na Wakenya kwa ujumla. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.
Concern the heart of our president.